Zungumzia swala la udhibiti wa makanisa nchini Kenya. Kwa sasa tunaungana naye mwandishi wetu wa kaunti hiyo ya Nakuru, Chichi Josephine, kwa mengi zaidi. Chichi?
Naam, shukran sana Andrine, na kama ulivyosema ni kweli mwaka jana mwezi Mei yule ambaye ni Rais William Ruto aliweza kuunda jopo kazi la watu 17 la kuweza kuchukua maoni kuhusiana na suala la kuweza kudhibiti makanisa. Lakini hii leo nitakuwa nikitangamana na upako, nitakuwa nikitangamana na wale ambao ni makasisi pamoja na viongozi wa dini hususan kutoka maeneo tofauti tofauti wa kaunti ya Nakuru waweze kunieleza kuhusiana na suala hili ambalo limekuwa ni kero kwao. Naelewa kwamba wengi wanasema kwamba kwa wao kama viongozi wa dini hawahitaji kuweza kudhibitiwa hususan na serikali, lakini tuweze kusikia mengi kutokana na yule ambaye ni mwenyekiti wa viongozi hao na pia wengine ambao ni makasisi ambao watatueleza mengi kuhusiana na swala hili. Hivyo basi, mwenyekiti, na wewe pia naelewa ni askofu, labda hii leo mnazungumzia nini kuhusiana hususan na swala la kuweza kudhibitiwa kama makanisa?
Asante, naitwa Askofu Shadrack Olo, na jambo ambalo limetukera sana katika hili pendekezo la Senate, kwanza ni pale kusema ya kwamba hatuwezi kuhubiri na kufanya uinjilisti, ya kwamba ukifanya uinjilisti itakuwa ni hatia. Tunaona kwamba hiyo ni kinyume na jinsi Biblia inavyotuambia, sababu kwanza kuwa mhubiri wa kievanjeliko ni kwamba kazi yangu kubwa ni kukuhubiria wewe uokoke, ufanyike kuwa mfuasi wa Kristo. Sasa tunaona kama pale serikali ni kana kwamba wanataka kunyonga kanisa na kuua kanisa, sababu watu wasipookoka kanisa haitaongezeka. Kusema ya kwamba huwezi kuhubiria mtoto na ukamgeuza akaingia kwa dini fulani, hiyo wamelenga Ukristo. Hiyo ni kumaanisha kwamba wanataka kuua, tusije tukahubiri mashuleni, tusije tukaenda kuhubiria watoto katika shule za misingi. So hilo ni jambo la kwanza. La pili ni hili swala la pesa, kwa sababu kusema ya kwamba you should not exploit somebody financially iko vague. Tunaona kwamba itakuja kutumiwa baadaye, ya kwamba hata ninaposema kwamba okay, kanisa ni wakati wa kutoa sadaka, kutachipuka mtu pale akasema kwamba wameni exploit mpaka nikatoa sadaka zangu shilingi 5,000. Sasa pale tunaona kwamba ni jambo ambalo tunaomba ikafanyiwa public participation. Wameingiza pale na hawajatuuliza sisi evangelicals na Pentecostals, ikafanyiwa public participation, wajue maoni yetu, wajue kanisa inasema nini. Hapa tuko kanisa nzima ya Nakuru, wachungaji wote wa Nakuru. So hilo ndio jambo la kwanza.
Na askofu, nahitaji niulize kwa sababu swala hili lilitokana na ile ambayo ni dini potovu ya Shakahola. Labda unahisi kana kwamba wote ambao ni wachungaji wanaweza kutoa dini ama mafunzo ambayo yanafaa, wale ambao labda hawatoi ungehitaji wafanyiwe nini?
Asante. Jambo la kwanza, Shakahola sio kanisa na kanisa sio Shakahola. Kwa sababu na Kenya hii tuko na matatu ngapi? Milioni. Dereva wa matatu akifanya makosa anapelekwa kotini kama dereva wa hiyo matatu amefanya accident. Sasa kusema ya kwamba Mackenzie ndio pasta wa kanisa Kenya, hiyo ni upotovu, sababu wachungaji ni wengi. Kuna wachungaji halali na kuna wachungaji bandia. Sheria tayari iko katika nchi hii ya kwamba mtu akifanya uhalifu apelekwe astakiwe. Sasa sisi tunasema badala ya kuleta sheria zingine mpya, wafuate zile sheria. Wakipata niko na makosa wanipeleke kotini nistakiwe kama mchungaji Shadrack, wasijumuishe.
Waache kujumuisha. Naam, shukran sana askofu, labda kwa ufupi sana, kwa sekunde 30 nieleze kauli yako kuhusiana na swala hili.
Okay, majina yangu ni Askofu John Ngetich. Ni kati ya mmoja wa wachungaji wa hapa Nakuru. Ile kitu ningependa kuanzia ni kwamba rais mwenyewe ni matunda ya uinjilisti pamoja na mke wake na hata mke wa naibu wa rais, na wao wenyewe ndio wanajua kabisa sababu ya kanisa kuwa siku ya leo, kwa sababu wao wenyewe ndio wamefaidika na kanisa zaidi. Tulisimama na wao waweze kuwa mali wako siku ya leo, so wanapaswa kusimama Na kujua jinsi kanisa inavyoendeshwa, kwa sababu rais alikuwa mchungaji siku moja wa Sunday school na anajua kabisa sadaka inahitajika ili kanisa iweze kuendelea. Najua tumefanya makosa kama wachungaji kuwaruhusu wakuje watudharau kwa kanisa, lakini kwa sasa hivi kanisa hatutakubali hiyo sheria na haitawahi kupita. Tutasimama kidete na tutaruhusu katika nchi yetu.
Shukran. Askofu, kwa ufupi sana nieleze kauli yako kuhusiana na hili kabla nije kwa askofu mwingine.
Aha. Hii sheria ya kudhibiti makanisa, jambo ambalo ningesema ni hivi, mimi mwenyewe, wala watu wanaitwa evangelical churches, wale ambao wanahubiri Injili, watu wa Kipentekosto, hawa watu huwezi kuwa control kwa hiyo njia wanataka, na kama wanataka kutu control, tuketi chini pamoja na hawa, ili sheria ambazo wanataka kutunga tutunge pamoja, tudhibiti pamoja, ili hii kazi iweze kufanyika, kwa sababu kama vile ninavyosema, hawa sio watu wa kwanza kujaribu. Huyu mheshimiwa Mungatana, he's not the first one. The Roman Empire tried, haikashindwa. Hapa Uganda, Buganda Kingdom walijaribu wakashindwa. I can guarantee him hawawezi. Kile kitu itafanya waweze ni kutuita sisi wa evangelical tuketi chini, haya mambo tuende pamoja. Kusema ati tupate sadaka tena tutoe kodi, that's unheard of. It is unheard of in the world, kwa sababu ni kodi gani tunatoa? Na yule hiyo pesa tayari mwenye hiyo pesa wamechukua kodi yake kwa shamba, kwa kondoo, kwa mshahara, kwa nini, ili amebakiza kidogo analeta kanisa ndio tujenge kanisa tena, wanafuata hata hawa nao wana mchezo gani? These people are being taxed everywhere. Sasa hiyo haiwezekani.
Kwa hivyo masuala ya dini yaweze kudhibitiwa kidini.
Mambo ya dini yadhibitiwe kidini, sababu huwezi ongea mambo ya nyumba ambayo wewe uko nje na kuna watu ndani. Wewe uko nje huwezi kuongea mambo ya ndani, lazima uingie ndani ndio ujue kitu gani kinaendelea huko.
Shukrani sana askofu. Askofu, labda unakubaliana na askofu vile ambavyo anasema?
Yeah, jina langu ni Askofu Kalen Nduta na yangu ni kusema nakubaliana na maaskofu wenzangu na hii bill ya kuregulate churches. Ningeomba President listen to evangelical churches. Yeah. Yes.
Na labda ungehitaji yaweze, kwa maana kama vile nilivyouliza askofu hapa, ni swala ambalo lilikuja baada ya ule ambao ni mkasa wa Shakahola. Labda wale ambao hawaendani vile ambavyo inatakikana wafanyie nini, wafanyiwe nini? Wewe ukiwa askofu utasema wafanyiwe nini?
Wachukuliwe sheria. Yeah, because we have umbrella bodies. Even evangelicals we have umbrella bodies. Zisikizwe. Na if any person ambaye anafanya makosa hayuko kwa umbrella body, then achukuliwe hatia. Yeah.
Kumaanisha mswada ambao upo unahitaji utupiliwe mbali ama ufanyiwe marekebisho.
Utupiliwe mbali kabisa. Yeah, entirely. Yeah.
Sana. Hivyo basi Andre, naelewa kwamba hao ni maaskofu na viongozi wa dini hususan kutoka maeneo tofauti tofauti ya mji wa Nakuru ambao wanaeleza mengi kuhusiana na kile ambacho wanasema wao kwa wao hawakubaliani na swala la kuweza ama pendekezo la kuweza kudhibitiwa kama makanisa na hususan kudhibitiwa na ile ambayo ni serikali ya Kenya. Hivyo basi ni swala ambalo nazidi kufuatilia kwa undani zaidi, na labda nitaja tena kwa juza kile ambacho kitakuwa kikijiri kwenye taarifa zetu za saa 1 na saa 3. Kutoka kwangu sina la ziada. Andre Nchukua usukani. Jina langu ni Chichi Josephine.
Asante.